Mungu atubariki sana. Nilipokuwa nimekaa hapa nikakumbuka na mkutano mmoja unaotungoja huko mbinguni. Utakuwa ni mkutano mkubwa sana wa mataifa yote watakusanyika huko. Watakuwa watu waliokutana na Yesu, watakuwa na umoja pamoja na Baba wa mbinguni na Yesu Kristo. Nikaona hapa tulipokuja hapa tumeonyesha upendo na umoja kwa nyumba hii. Tulipopata mwaliko sisi baadhi ya sisi tuliofika, Mungu alitugusa tuwepo. Na kuwepo kwetu hapa ni ili pafanyike baraka. Mungu atusaidie sana. Nikaona jinsi wamama walipokuwa wameingia huko jikoni, walipokuwa wameshughulika sana kwa umoja mpaka kufanikisha zoezi hilo, tukala tukashiba na kusaza mpaka tukajisikia vizuri. Wameonyesha umoja mzuri. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Sasa mwandishi Daudi anasema, tazama jinsi ilivyokuwa vema na kupendeza. Yaani inapendeza watu wakikaa mahali pamoja kwa umoja, kwa maana ya kushirikiana, kwa maana ya kunyenyekeana. Akasema hapo ndipo Mungu ameruhusu pafanyike baraka. Tukitaka kufanikiwa katika mambo ya baraka lazima tuonyeshe umoja. Na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaonyesha tabia za umoja, akawafundisha kuwa na umoja. Ndipo mnapokwenda kufanikiwa. Familia inapokuwa na umoja, ukoo unapokuwa na umoja, Mungu amesema patafanyika baraka. Mungu atubariki sana. Ina maana jambo lolote likitokea kwa familia, jambo lolote likitokea, ina maana kwa sababu kuna umoja, hakutakuwa na uzito wowote. Kila jambo wanashirikiana, wana nia mamoja, wanapeana mawazo kwa pamoja. Lazima Mungu ahusike, alete mafanikio, na lazima pahapo panafanyika baraka. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Tuendelee kuwa na umoja huu. Umoja huu usiishie hapa. Siku moja tutakutana nao huko mbinguni kwa Baba. Watakusanyika mataifa yote, kabila zote, wakubwa kwa wadogo, lakini lengo kuu watu waliokuwa pamoja kwa umoja, waliokuwa na ushirikiano, waliokuwa wana nia mamoja. Mungu amesema atawabariki watu wa namna hiyo. Jina la Bwana na libarikiwe. Asante Baba wa mbinguni kwa muda mzuri wa asubuhi ya leo na mchana mwema. Tumekuona ukisema kwamba umoja ndio mahali pa mafanikio. Endelea kubariki familia hii, endelea kubariki watu waliofika mahali hapa, waendelee kubarikiwa. Na umoja huu tutakutana nao mbinguni. Ni asante kwa mamlaka ya kimbingu ulioko na utakaendelea kuweko sasa na pasipo mwisho. Amen.